Babe,
Hmm?
mlango unagongwa.
Hmm?
Mlango unagongwa.
Atakuwa nani?
Sijui saizi usiku wote huu, sijui ni nani.
Skola.
Shemeji,
Skola nini saizi usiku huu?
nifungulie. Dada, nifungulie.
Hebu kusikiliza kwanza.
Mungu jamani, usiku wote huu kweli anakuja kutugongea. Shida gani?
Dada bana, mimi nimekuja nilale na wewe. Mimi naogopa kule chumbani, naogopa kuna tisha tisha tu.
Lakini mdogo wangu, si unajua mimi nimeolewa, si unajua niko na mume wangu ndani, tutalalaje?
Sasa dada, mimi nifanyaje? Naogopa, naota mindoto inatisha na kulala na taa sijazoea.
Hey, ila mdogo wangu na wewe jamani, kwa nataka uniambia na umri wote huo bado unaogopa ndoto za ajabu?
Dada, wewe mwenyewe unanijua mimi sijawahi kulala peke yangu, huwa nalala na mama. Sasa nimelala kule chumbani kuna tisha, na unajua nikiota mimi ndoto ya kutisha ninavyokuwa. Nimechoka mimi kwenda hospitalini.
Okay, sawa, ingia. Ingia ndio tulale.
Mke wangu. Are you serious? Are you sure? Hivi. Yaani mbona kama sijaelewa kitu hapa? Yaani umedhamiria kwa moyo mkunjufu. Yaani mimi na wewe tulale na mdogo wako chumba kimoja.
Mume wangu, samahani, nilikuwa sijakwambia hili. Huyu mdogo wangu ana matatizo ya moyo. Akiota ndoto mbaya anashtuka. Na akishtuka uoga mpaka anazimia huyu. Eh? Na hajazoea kulala peke yake, analaga na mama au wadogo zetu. Sasa tukimwacha kule peke yake chumbani itatugharimu. Ndio maana amekuja huku ili tulale wote, hamna shida.
Huyu ni mke wangu. Wanasema kwamba kusoma hujui, hata picha huoni. Yaani anazimia vipi?
Ana matatizo ya kushtuka, mshtuko wa moyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mara zote huaga na ara hawezi kulala peke yake?
Ndiyo, hawezi kulala. Ndio maana hata nimeshangaa mpaka saa 8 hii amelala. Kwa hiyo nikajua labda amezoea kulala peke yake, ila huyu hajawahi kulala peke yake, na nilijua tu lazima atanisumbua.
Mke wangu. Yaani huyu mtu mzima kabisa huyu.
Mangu, huyu sio mtu mzima, huyu ni mtoto huyu. Huu mwili usikudanganye. Hem, tulale jamani, saizi usiku, muda umeenda saizi, tulale.
Lakini mke wangu anafanya vibaya bwana. Mimi nakwambia ukweli. Yaani chumba cha mke na mume ni private.
Ndio najua.
Sasa leo unalala na mdogo wako, huyu mtu wa kike, mtu wa kike. Yaani hata sisi tuseme tupeleke mbele ya wazazi, mbele ya familia kwamba bwana leo tumelala chumba kimoja na mdogo mtu na mke wangu. This is yaani so fair kabisa.
Dada, huku mimi siwezi kulala, nitadondoka.
Eh, anasemaje?
Njoo lale huko.
Unasemaje?
Alale.
Nitadondoka huku.
Hey. Mke wangu. Yaani yeye alale hapa, alafu wewe ulale huko mwisho. Hebu kuwa serious basi.
Mume wangu huyu ana akili za kitoto, haelewi chochote huyu.
Shem, umetumwa?
Dada, kwani huyu ukoje?
Mdogo wangu sijali. Sawa. Mume wangu, naomba basi tulale, saa hizi usiku umeenda, tulale.
Huyu ni mke wangu. Tunalalaje hapa? Yaani hapa tunalalaje? Mimi tukiwa watatu tunalalaje? Yaani huyu ni mimi mtu mzima, sawa? Tuonyeshe kutu. Huyu si mtoto mdogo. Basi tuongee sisi kiutu uzima. Huyu ni hapa tunatoshaje? Yaani mimi na mdogo wako na wewe tunatosha vipi kwenye hichi kitanda? Ni kidogo, tunatosha vipi?
Sasa mume wangu, kwa mwili gani wa kusema kwamba mnatosha? Wewe unachukua nafasi gani kubwa ya kusema kwamba hapa hatutoshi si watu watatu?
Naongea kiutu uzima.
Lakini mume wangu, kama haki yako si nishakupatia, si ni swala tu la kulala.
Sizungumzi kuhusu haki. Nazungumza hapa tunatosha vipi? Yaani tunaenea vipi kwenye kitanda tukiwa watu watatu tunaenea vipi?
Tunaenea mume wangu, si unajibana huko na mimi najibana huko, huyu analala hapa.
Hatuwezi kulala hivyo mke wangu.
Shem.
Basi ngoja mimi nikalale sebuleni.
Ukalale?
Nikalale sebuleni, nyie mlale hapa.
Dada, basi bora wewe ukalale kule ili tutoshe, kwa sababu mimi mwenyewe mlalavi. Hapa hatutoshi kweli.
Basi ngoja mimi nikalale sebuleni.
Wewe unamaanisha?
Ndio.
Hivi kweli hivi unaelewa unachokifanya? Yaani mimi uniache mimi nilale na mdogo wako kitanda kimoja, wewe ukalale sebuleni au chumbani kwake. Kweli?
Mume wangu, hamna shida. Huyu ni mdogo huyu.
Shemu, hebu tulale basi usiku jamani, tutakesha hapa, ushakuwa usiku. Mimi sijalala mjue.
Aya.
Shemu, kwani nini?
Sasa mbona unikumbatia sasa?
Dada.
Yaani wewe umesema hapa wewe unalala kule. Sio unalala kule mpaka sasa unishika mkono.
Dada, mimi sijazoea kulala bila kukumbatia, unajua. Ndio maana naogopa.
Mke wangu nasikia saa. Umeona? Nilikuwa nakwambia, unaona? Au unachezea mchezo? Nini kinachoendelea hapa?
Hamna kinachoendelea mume wangu.
Ila
Huyu mdogo wangu ndivyo alivyo, hawezi kulala peke yake.
sawa peke yake kukumbatia nako inakuwaje yani?
Sikiliza mdogo wangu, wewe lala huku, sogea huku. Usimkumbatie shemeji yako. Umesikia?
Lakini dada, mimi nimezoea kukumbatia. Mama mwenyewe huwa namkumbatia mpaka asubuhi. Aya sawa, tufanye ndo nimelala peke yangu. Hizo ndoto si bado zitakuwa. Mimi nikikumbatia ndo ndoto sioti.
Ah, kwa wewe shemeji ni kulala, yani imradi ulale na mtu, si ndio?
Ndio nimkumbatie.
Okay, nipe hizo nguo zangu mimi niende nikale kwa chumbani kwake. Nyie mlale hapa.
Sawa.
Kwani dada huyu shemeji ukoje huyu?
Sumbuana mjinga. Nyie laleni hapa. Mimi nitalala kule, nitalala chumbani kwake.
Ah, sogea huku tulale.
Kwani wewe umelichukulia kiukubwa sana eh?
Hamna. Kawaida si unamjua shemeji yako naye shamba shamba. Ah. Tulale mdogo wangu.
Wini?
Ingia.
Mko sawa?
Ingia Shem.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mbona uko peke yako?
Dada amewahi kazini.
Mbona hata hajaniaga?
Sijajua sasa. Nikajua amekuja kuaga.
Okay, sawa. Umeamkaje lakini?
Niko poa.
Shem, samahani. Unajua mwenye nataka nijiandae niende kazini. Kwa nilikuwa naomba kama hutojali, nilikuwa naomba unipishe nijiandae ili niweze kwenda kazini.
Nitafumba macho, mimi sijisikii kuamka sasa hivi. Bado na usingizi.
Ni sahihi, unaweza kufumba macho lakini unajua lazima niende bafuni, nioge. Lakini pia kuna vitu ambavyo ni secret issue, private ambavyo nitafanya humu chumbani ili niweze kuondoka. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama hutojali, unaweza kwenda chumbani kwako sasa ukapumzika kule afu mimi nikajiandaa.
Shem bana, najifunika shuka, wewe nenda kaoge, fanya mambo yako. Nitajifunika shuka, wewe nenda.
Okay basi. Sawa.
Halo.
Mke wangu,
Eh,
habari yako?
salama, kazi.
Mimi namshukuru Mungu.
Eh,
Uko wapi?
nipo kazini mwanangu.
Oh, vizuri. Hivi unawezaje kuondoka nyumbani kwako bila kumwaga mumeo? Hali ya kuwa unafahamu kabisa mmelala tofauti.
Kwa mume wangu samahani, nilichelewa kuamka, nilikuwa nahitajika niwahi sana kazini. Kulikuwa na document natakiwa niziwaisha kwa bosi. Kwa hiyo nikikuamsha pia nitachukua muda mrefu, ndio maana nikaondoka sikuaga.
Okay, sawa. Sambamba na hilo, wewe unafahamu kabisa kile ni chumba chetu, mimi na wewe, kuna vitu vyangu mle, kuna private issue za mimi na wewe. Lakini sio hivyo tu, unafahamu kabisa mimi natakiwa niamke na mimi nikajiandae niende kazini, nivae, afu namwacha mdogo wako mle ndani amelala. Hivi unajielewa kweli mke wangu?
Mume wangu samahani, alikuwa bado amelala, kwa hiyo nikaona nikimwamsha nasumbua.
Mke wangu, usitafute majaribu. Unajua tusifanye vitu kama watu wadogo, sisi ni watu wazima, tumeshakuwa wakubwa.
Mungu na wewe unapenda kukuza mambo. Naomba nisaidie kumwamsha, kumwambia akupishe uvae. Mbona ni swala dogo mume wangu.
Sasa mtu mimi namwamsha ananiambia eti nafumba macho. Ananiambia mimi najifunika shuka bado nimechoka, sio nataka kulala. Kweli?
Basi mpe simu msaidie niongee naye.
Eti kalala. Wewe Skola. Skola. Hebu ongea na dadako huyo hapa.
Dada.
Mdogo wangu,
Abe.
amkaje?
Niko poa za kazi.
Salama. Sasa naomba uamke umpishe shemeji yako kumekucha sasa hivi. Mpishe shemeji yako jiandae aende kazini.
Dada.
Mimi si nilikuwa nimelala, angeingia tu angejiandaa.
Wewe nikikuendekeza niharibia ndoa. Nyanyuka mpishe shemeji yako aje aende kazini.
Haya.
Nipe simu. Okay, jiandae basi. Fanya upesi basi, jiandae uwahi na mimi niende kazini, sawa?
Hizi. Sijui ipoje. Mtu gani linaona nyama tu yupo hapo alili. Hivi huyu mwanaume kweli? Au ndo dada namfichia ya ndoa?
Kama naoga huyu. Si mwili wa maji. Kumbe binti mgonjwa huyu.
Shem. Shemeji.
Naam.
Naomba njoo.
Nini?
Njoo.
Kwani uko wapi?
Niko bafuni.
Unafanyaje?
Naoga.
Hivi wewe Shem, una akili kweli wewe? Wewe unafahamu kabisa mimi nakwambia jiandae nije na mimi jiandae niende kazini, lakini mpaka sasa Mungu wangu. Sasa nje kufanya nini?
Shem, sioni sabuni. Njoo nisaidie.
Mungu wangu nishikilie. Umekosa hapo juu hapo?
Sioni mimi huku chooni, sioni sabuni.
Alafu fanya haraka utoke huko. Usinitie mimi balaa. Sumbuana. Wewe Shem.
Be.
Sasa hujafunga mlango?
Uwe njoo bana, njoo nipe sabuni mimi nioge.
Wewe mimi nakujaje hivyo wakati hujafunga mlango, wakati uko bafuni bwana?